Serikali imezindua awamu ya pili ya mkakati wa kupambana na kupunguza umaskini MKUKUTA kwa Tanzania na mkakati wa kupambana na kupunguza umaskini Zanzibar, yaani MKUZA, huku ikiainisha wazi kuwa mikakati hiyo itajikita zaidi katika kupambana na rushwa na kuhakikisha inatoa fursa ya uwekezaji na utengenezaji wa ajira kwa kiwango kikubwa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Akizungumza katika mkutano uliohusisha wadau kutoka katika sekta mbalimbali, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mustafa Mkulo amesema kama rushwa haitadhibitiwa kwa nguvu ya juu, mikakati yote hiyo itakuwa ina maana yoyote.
Utawala bora na uwajibikaji ni kiungo kikubwa katika nguzo ya MKUKUTA na muhimu katika kufanikisha usimamizi wa utekelezaji wa MKUKUTA namba 2. Kufikiwa kwa malengo ya MKUKUTA kutategemea sana uadilifu katika usimamizi, matumizi bora ya rasilimali, mashirikiano na kujituma. MKUKUTA namba 2 utaendelea kuboresha maeneo yanayohusu utawala bora na uwajibikaji ambao ni pamoja na utawala wa kiuchumi, kupambana na rushwa na kuhakikisha utoaji wa haki kwa wakati, kudumisha demokrasia na kuhimiza utamaduni wa kufanya kazi kwa bidii.
Mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa kikundi cha shirika wa maendeleo nchini, Bwana Albert Kokou, amesema licha ya mambo mazuri yaliyofanywa katika MKUKUTA awamu ya kwanza na MKUZA awamu ya kwanza, bado kuna mambo mengi ya kufanya hasa katika swala zima la elimu na afya.
While poverty in Tanzania slightly decreased from 36% in 2001 to 34% in 2007, the MKUKUTA Implementation Report 2009-2010 shows that poverty has been reduced mainly in cities, particularly in Dar es Salaam. More efforts will therefore be needed.
Kwa upande wa asasi zisizo za serikali, wamesema wameridhishwa na namna ambavyo wameshirikishwa katika maandalizi ya MKUKUTA awamu ya kwanza na MKUZA awamu ya pili, tofauti na mwanzo ambapo ushirikishwaji ulikuwa hafifu sana.
Tumekuja kwenye kikao hiki na kama Watanzania wengi wanavyofahamu ni kwamba wiki hii ni wiki moja ambayo serikali huwa inatengwa kila mwaka kujadili mambo ya sera na kutathmini nini tumechofanya, na tunaangalia sana sana vitu vitatu. Moja ni sera ambayo ya maendeleo. Pili, tutaangalia jinsi gani rasilimali za serikali zimetumika kwa maana ya budget na fedha ambazo zimetumika. Lakini kwa mwaka huu vile vile tutakuwa na uzinduzi au tumekuwa na uzinduzi wa MKUKUTA namba 2 na ripoti ya tathmini ya mwaka ya MKUKUTA uliopita.
Ni mkutano ambao umehusisha wadau mbalimbali ambao umekuwa na nia ya kujadili sera na mipango mbalimbali ya serikali, ambapo katika mkutano huu pia awamu ya pili ya MKUKUTA imezinduliwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Balozi wa Korea ya Kusini Bwana Yang Hun Kim amesema nchi yake iko tayari kufanya mazungumzo na Korea ya Kaskazini kupitia sera yake ya uvumilivu juu ya mashambulizi dhidi ya nchi yake iwapo hakuna mashambulizi mapya yatakayofanyika. Amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam wakati akielezea mabadiliko ya sera iwapo yatafanyika mashambulizi mengine ambayo watahakikisha yanajibiwa vikali na majeshi ya nchi yake.
There is this, of course, some countries who doesn't know the exact things what has happened, they can, the first time they can support North Korean position. But when we exactly explain that the artillery shot is not a casualty. I think it is already planned attack. So many people are killed and such things. And what should the reaction of South Korea to be when a country is attacked?
Utafiti wa kupata kampuni 100 bora za Tanzania zenye ukubwa wa wastani unategemewa kuanza mwanzoni mwa mwaka 2011 kwa ajili ya kutengeneza maktaba ya taarifa itakayosaidia watunga sera kujua mchango wa kampuni hizo katika kukua kwa uchumi wa nchi. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kuzindua utafiti huo, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini Bwana Emmanuel Ole Naiko amesema ni muhimu wafanyabiashara nchini kuwa na mchanganuo wa miradi yao ili waweze kukopesheka.
Wengi wanaanzisha miradi mikubwa lakini hajui soko yuko wapi. Ni muhimu wawe na michanganuo ya miradi, hata uwe mdogo namna gani, lakini uwe ni mradi ambao unakopesheka. Ukiupeleka mahali petu pale unaweza kukopesheka. Matatizo kwa mfano ya miundombinu.
Ili aweze kufanya shughuli zake na kuyapeleka katika soko, lazima kuwe na njia za kupeleka.
Aidha, mkurugenzi wa shirikisho la wenye viwanda nchini CTI, Christian Kilindu, amesema utafiti huo utaongeza ukubwa wa biashara nchini na kutoa msukumo kwa serikali kuboresha mazingira ya kufanya biashara.
Ukishaonekana kwenye top 100, wewe utatambulika kama mfanyabiashara mwenye track record, utatambulika kama wewe ni mtu ambaye unaweza kukopesheka, unaweza kujiunga na wenzako katika 100 hao kuongeza ukubwa wa biashara yako, unaweza kusource kutoka kwa mwenzio.
Kwa hizi kampuni na wanaoziendesha kufahamika, kwa sababu kihistoria katika nchi yetu ufanyaji kazi katika kampuni katika sekta binafsi sio kitu ambacho kimekuwa kikijulikana, hakikuwa na image nzuri. Wafanyabiashara mara nyingi waliitwa walanguzi, wakwepa kodi, waajiri wabaya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba uchumi wa nchi hii unaendeshwa na kampuni ndogo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Serikali imesema ni lazima mpango wa kwanza wa maendeleo ya miaka 5 ijayo ukashirikisha sekta mbalimbali ili kufikia lengo la kuvusha Watanzania wengi kutokana na umaskini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu, Mheshimiwa Stephen Wasira amesema hayo alipokutana na viongozi wa Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango kujitambulisha.
Bila kuaddress agriculture ya Tanzania. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa, kwa sababu maskini wako vijijini, kazi yao kulima hovyo, na umaskini wao basically uko katika kulima vibaya bila kutumia kanuni. Sasa huwezi kuaddress, kuweka mpango unaoaddress problem ya nini ya kuondoa umaskini bila kushirikisha watu wa kilimo.